Tunakuachaje?
Yaani Adela, mnajua nyie wakina mama na wanawake wana haki nyingi sana ambazo zinawatetea.
Tuko tayari kuwasikiliza. Ehe, ndio.
So wanaume wakipata hata watu wawili tu kama sisi kwenye nchi na hiyo hamtaki.
Yes. Mambo yanakwenda.
Hivi.
Tunakoma mbona?
Ni hivi.
Waambie.
Wadada, kwa nia njema tu, punguzeni kiherehere ukweni.
Ehe.
Yeah, that's true.
Unanielewa?
Jamani.
Yeah.
Mimi kule ndio kwetu.
Eh.
Wale ni wazazi wangu,
Yeah.
Eh.
wale ni kaka zangu, wale ni wadogo zangu, wale ni shangazi zangu.
Yeah.
Kuna muda mtoto wa kike, ebu play your part tu, yani kawaida.
Yeah. Kama mke.
Isiwe wewe hujaolewa na ukoo.
Yeah.
Mimi ndio mwanaume wako.
Yeah.
Ndugu wa mume wanagubu.
Punguza kiherehere ukweni, kwa sababu wale siku zote wako mgongoni kwangu, sio kwako.
Yeah. Yeah, that's true. Utageukwa muda wowote.
Utageuka muda wowote.
Yeah, niko hivyo. Yeah.
Yaani usikae ukifika ukweni hulali, ni kupika masufuria, pika
Yeah. Ikawa na kufanya mwisho wa siku unaunguza vitu, unaanza kutoa anachokiongea Oscar yuko right 100%.
Eh.
Ukifika ukweni, jiposition kama mke wa mtu ambaye ni mtoto wao.
basi,
Inatosha. Kujifanya unapika kila kitu, mwisho wa siku unapika vya ovyo ambavyo mimi huwa nishavivumilia kama mme nyumbani kwangu.
na ficha hizo siri.
Na ficha hizo unaenda kuwaambia wazazi wangu, unafanya pale hadharani, wanakula una chai unapika pika tu chai umeunguza, unanichanganya, unakuja kuniletea mimi sasa kazi nyingine kwanza kukutetea tena kwa ndugu zangu.
Haisaidii kitu. Ni hivi, ikifika mwisho wa mwezi umepokea mshahara, na wewe una wazazi, una ndugu, una jamaa, una marafiki, saidia na wewe ndugu zenu.
Yeah.
Huku kwangu mara vocha kwa dada, vocha kwa mdogo wangu, kwa mama sijui kitenge.
Jamani. Pengine wewe utumi
Usimwona kama ni short hiyo unamtengenezea kiongozi.
Nisikilize, yule ni mama yangu.
kujipendekeza muhimu, lakini jamani wazachema hao.
Mtoto wa kike iko hivi.
Eh.
Yani kuna muda inakuwa ni kiherehere. Unanielewa nikisema kiherehere?
Itakuwa wewe haufanyi.
Yani
Sisemi kwamba msisaidie ukweni, lakini pajue kwamba kule ni ukweni.
Yeah.
Hivi unajua kwenye kikao cha mazishi yangu huingii, yani huna mamlaka.
Haingii kwa sababu gani?
Utaingiaje sasa ndugu wanakaa?
Si mke.
Hiyo mke unakaga pembeni kwanza kwa muda.
Hapo mnamzungumzia mke au hawara?
No, let me tell you, tunazungumzia wote.
Mke ana nafasi kubwa kwa wakwe.
Alafu kingine Adela, ukitaka kumtumia mama yangu hela, niambie kama bana ndugu yangu kuna hii. Yaani usifanye kama ni magendo.
Eti unafika sehemu wewe ndio wewe kwenye mawazo yako unaona kwa kutumatuma hela nyumbani, kupeleka misaada bila kuniambia kwamba mama atakupenda wewe zaidi kuliko mimi. Hivi kwenye mawazo ya kawaida
Ni akili gani?
Mpaka sasa hivi inavyoonekana leo yoyote kuna mafanikio yoyote ambayo anakuja yeye
yani. Please, hatusemi kwamba usisaidie ukweni.
Ataona una mke mwema, mke mwenye upendo,
Tunasema hivi,
Ndio maana
kiherehere,
mke mwenye kujali
shirikisha.
kiherehere,
familia ya mwanaume.
Adela, ngoja niweke vizuri.
Sasa akipenda kwao shida, akipenda kwenu shida, aishije sasa?
Hiyo unavyoitengeneza, wewe unavyoitengeneza inaonekana kama sisi tunakataza wake za watu wasisaidie ukweni. Hapana.
Kumbe nini mnaongea hapa?
Tunachokimaanisha iwe ni project.
kiherehere.
Yaani tukae mimi na wewe na mimi naweza nikakupa wewe hata milioni nikamwambia hebu mtumie mama kidogo.
Kumbe kusaidia kupo mpaka mshirikiane.
Sio kama unani, lakini ukijifanya kama hajawatumia, subirini, unaenda kwenye draw hela ambazo nimeweka mimi za kunywa hata pombe, unaenda unatoa, unaenda kutuma kule, mwisho wa siku unaleta ugomvi ndani. Please, iwe ni project.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.